Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu nchini limetangaza azma yake ya kuhakikisha soka la wanawake nchini linapiga hatua zaidi katika mafanikio iliyofikia, ikiwemo kuwa na ligi bora zaidi itakayokuwa chachu ya kupatikana kwa timu imara ya taifa. Emmanuel Mwakapotela anakuja na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache za Afrika zenye timu za Tanzania za soka la wanawake, ambapo changamoto kubwa hutokea timu inapotakiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Hivyo ili kufikia viwango vya kimataifa katika soka la wanawake, TFF imeazimia kuimarisha ligi ya wanawake ambayo imeanzishwa mwaka huu. Ili kuyafanikisha yote hayo, TFF imewalika wadau mbalimbali kujitokeza kuunga mkono jitihada za serikali, wadhamini na wafadhili wa matukio mbalimbali ya usuyo soka la wanawake nchini, jambo litakalorahisisha upatikanaji wa wachezaji, timu bora za wanawake, ligi bora za wanawake na hatimaye kikosi bora cha timu ya taifa ya wanawake. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas akizungumzia mikakati hiyo pamoja na mambo mengine, ameyataja baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa mwaka huu upande wa soka la wanawake kuwa ni mengi, ikiwemo ubingwa wa kombe la CECAFA uliotwaliwa na timu ya taifa ya Tanzania bara.
Tunachokilenga sisi mwaka 2018 kucheza fainali za kombe la mataifa Afrika ambazo zitafanyika Ghana za wanawake. Alafu kwa mwaka 2019 wanawake hawa malengo yetu ni kucheza fainali za kombe la dunia zitakazofanyika Paris kule Ufaransa.
Katika hatua nyingine, afisa habari huyo amewaambia waandishi wa habari TFF inamtakia kila la heri mchezaji Faridi Musa ambaye anaelekea nchini Hispania kujiunga na klabu yake ya Deportivo Tenerife, pamoja na kwamba anakwenda kuanzisha maisha mapya katika kucheza mpira, huku likimtaka apiganie kuitangaza Tanzania kwenye ramani ya soka ulimwenguni.